Mwanza.
Bwakila.
Sema Uncle Stan Kichefuchefu.
Nini wewe?
Nasikia mimi kichefuchefu.
EFM Mwanza.
We Bwakila.
Mjomba.
We mbona kama unakula?
Kula?
Eh.
Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula.
Jama. Wewe msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi leo sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Bwakila,
Anko.
how was your night?
Au dini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje?
Eh.
Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa msiku nimelala sasa nitajuaje?
Sasa sio unaondoka unaishi vibaya na mjomba wako. Mwishi vizuri sawa?
Oh, kaishi Marekani. Marekani unapajua?
Kwani kila mtu anaenda Marekani lazima apajue.
Ah? Unajua Marekani ipo kwa wapi?
Njia si huko huko Dar es Salaam na kwa mpumbavu mpumbavu. Mbona unaleta ushamba kwenye strong?
Nakwambia hivyo mimi nimetoka Marekani juzi.
Marekani.
Eh, nimeenda na mjomba juzi.
Ulienda na mjomba wako?
Eh, tumeenda huko eh. Acha.
Ipo kwa wapi Marekani? Kwani?
Mbona huko huko nyumbani Morogoro, ukiona toka Matombo kwenye mlima ule kama unataka kwenda Kilambazi.
Unasema kweli bwana?
Mama tena.
Ama mjomba wako akasema nauli milioni 2.
Anataka kutapeli nawe kwa makini.
Anataka anitapeli.
Sasa ujifanye mwana kutapeli.
Achukulia mimi kunyanga kunyanga fulani hivi. Mwambie hivi.
Eh.
Nakatiza boda huko kankosa. Habari za Kenya unazo?
Hivyo basi nataka kuzungumzia masuala ya kukaisha mwenzio.
Kukaisha vipi? Mbona wewe unakaisha wenzio? Unafahamu kama mmefungwa Kenya huko?
Mimi masuala ya mpira niko tusheni hapa nasoma shule. Eti shule nasoma hisabati.
Tangu lini umekuwa msomi bwana? Mmefungwa Kenya, habari unazo?
Sasa wewe timu inajiita eti Kalia Bangi. Ukitoa Kalia ile inabaki nini hapo?
Bangi.
Sasa bange sio wauni hao. Wacha endelee na uni wao. Kwanza wametufunga bangi tu ndo zimefanya hivyo. Nasikia jana wauni wamekukaba. Wamekusacha, wamekukutana buku tu, wamekutia mikofi, wamekuachia.
Mimi nilikuwa nalinda buku langu tu. Mikofi wao imewasaidia nini? Buku waliodharau mwenzao, nimeenda kucheza biko, nimeshinda mamilioni ya pesa. Mimi na wao mpumbavu nani? Unacheza na nguvu ya buku ni?
103.3 Mbeya.
Mjomba.
Eh, Bwakila.
Mimi naumwa bwana, niseme ukweli naumwa mimi.
Unaumwa nini? Unaumwa nini?
Jiongeze nawe bwana. Sio unajua kali mjomba.
Hebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndio ufungulie.
Sio kufungulia. Naumwa uelewe, naumwa nipeleke hospitali Dr. Kandi Kidozi.
Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Eti?
Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Sasa utamsikiza dokta. Akisema nimeze muda huu sawa, ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine.
Bwakila.
Anko.
Ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Dudubaya.
Nani?
Rais wa Ulaya.
Bwakila.
Baba we.
Nakusikia.
Shuleni kuna michango inabidi utoe, tunatakiwa twende Mikumi tukatembelee mbuga za wanyama kuona simba.
Simba? Bega ni mchango.
Mchango Kila mwanafunzi 40,000, 40,000.
Nini wewe?
40,000 kila kichwa.
Sasa Simba na Yanga kesho kutwa sana kuja kucheza hapa Jamhuri. Kuna jamaa wangu nitaongea naye, utaingia bure ukaone Simba.
102.9 EFM Kigoma, Kigoma.
Bwakila,
Mjomba wake na Stani Bakola.
kumbe wewe nikutumaga maji ya 1000, ile 1000 unabania, alafu unaenda kunichotea maji ya bomba.
Basi hivyo kakwambia Abdalla Ismaili.
Wewe umejuaje kama kanambia Abdalla Ismaili?
Si lopolopo ile domo lake lopolopo.
Kwa hiyo kweli.
Eh?
Kwa hiyo kweli.
Eh?
Vuguvugu ama baridi, wakubwa watoto wote twaipenda, nami ndo shahidi. Sasa imefika pote mtaani, maofisini hadi majumbani, ukiwa unapata msosi kwa sani, sasa unakata kiu na Pepsi kubwa kubwa, wote wanaita sasa yupo kitaa kwa 600 tu, Pepsi nenda kaichukue.
Bwakila wewe,
Mjukuu wa mzee Simba.
hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Haya, uwe naka basi kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo ni jembe.
Mimi usalama mwenzio.
Upo Magomeni usalama?
Mimi akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani? Ndio
Usiacha kwa box, umpelelezi. Nikwambie.
mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba ujue.
Kajenga nyumba.
Sasa ndo ufanye upelelezi sasa.
Hela kapataje?
Bwakila,
Imwana wanake mwana mkulu idike. Naam.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mwaka gani? Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huyo.
Yes.
Katusaidia nchi yetu huyo.
Sana.
Kichwa sana. Afu najua kalisoma Uganda Makerere.
Najua ndio, ila amefariki mwaka gani?
Oyo. Shida kwenye nimekula usiku mjomba. Unajua Mwalimu Nyerere?
Aha.
Baba wa taifa huyo.
Ndio, amefariki mwaka gani?
Oh, jambo unakurupuka haraka haraka sasa mjomba.
Amefariki mwaka gani?
Haraka za nini? Nisije kukujibu mwaka alifariki Kawawa nikasema kafariki Mwalimu Nyerere. Hebu tulia.
Tatu.
Halo.
Niambie.
Bakola Stanistan.
Niambie Mkude.
Frame maeneo ya Kariakoo unaweza kupata frame kwa bei gani?
We frame ya nini?
Frame ya nini? Nataka nikodishe tu niliachege wazi tulikae hivi.
Wewe una akili kweli?
Wewe nikuulize, una akili? Nakuuliza frame unaniuliza frame ya nini?
Unataka kufanyia biashara?
Kwani frame ya kufanyia biashara?
Sasa je?
Sasa kwa nini uliniuliza frame ya nini?
Silikuwa nataka kujua.
Nataka nijenge uwanja mpira. Shikandinga Morogoro, umefika Moro. Amwe ya Msindile.
Bwakila,
Anko.
umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana mmeshinda 5-0 kipindi cha kwanza.
Acha maneno ya kijiweni wewe, aliyekula kala hata kama kaonja, ndo tushashinda sasa.
Sawa, lakini si 5-1.
We ongea, lakini Yanga hamna historia kwetu. Kwa hiyo Jumamosi lazima tushinde.
Labda mshinde Njalo au mshinde majumbani kwenu. Kushinda mshinde Yanga.
Mashabiki wa Yanga kwa maneno tu mmeshinda, lakini kimpira Simba lazima tuwafunge Yanga.
Simba lazima tuwafunge Yanga. Sio kimpira, labda mfunge Ramadhani.